Mzee, nishatoa mzizi wa fitina kwenye biashara zako. Hiyo dawa niliyokupa, utaenda kutembea uchi barabarani hadi sokoni, hautaonekana na mtu wowote, usiwe na shaka. Hiyo dawa ni kamili, na ukimaliza hapo utapata hela unazozitaka. Kwa hiyo umesema nikatembee uchi kutoka nyumbani kwangu hadi sokoni, hakuna hata mtu mmoja atakayeniona. Ah, ndiyo mzee, hii dawa inaua viini macho, hakuna mtu yoyote atakaye kuona. We tembea tu kutoka nyumbani hadi sokoni, hakuna yoyote atakaye kuona, usiwe na shaka. Sawa, mie nauliza hivyo kwa sababu nsije nkatia aibu. Mie naheshimika pale nyumbani kwetu, wasije watu wakancheka, maana pale sokoni mie najulikana, pale mtaani kwetu wananjua maarufu Mpemba. Ah, we mzee, unahitaji pesa au unataka kutunza heshima? Mie nahitaji pesa. Basi usiogope, timiza hilo sharti. Sharti hilo likitimia, pesa zitakuwa hazichezi mbali na wewe, utapata hela yoyote unayoitaka. Kwa sababu mie nataka pesa. Hilo swala dogo, ngoja mie niende nkalimalize. Ah, sawa, kakamilishe hilo sharti, kayakamilishe hayo. Hiyo dawa niliyokupa utapaka usoni. Ukishapaka usoni utavaa boksa nyeusi, halafu utaanza kutembea barabarani, hakuna yoyote atakaye kuona, wala usijari. Haya, geuka na uondoke, usiangalie nyuma. Che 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 chema che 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 chema. Kweli watu hawanioni au nimeingizwa cha kike? Mbona naona kama wananishangaa? Aisee, yule si Mpemba yule. Yule mzee kachanganikiwa nini? Mbona anatembea uchi? Umasikini unamsumbua yule, nahisi akili zimemluka. Aisee mzee, mbona unatembea uchi? Na hapa ni sokoni, wewe huoni kuna watoto wadogo hapa? He, kwisha yangu habari. Kwani unaniona? Sasa nani asiye kuona hapa? Wewe unahisi upo chumbani hapa? Yule mganga kaniingiza cha kike.